Sasa kama amemchukua kwa staili kama hiyo, maana yake tunagombana. Kwa sababu alitakiwa kunipigia simu kwa maana kuja kumchukua mtoto. Mara ya kwanza mtoto kamleta hapa bila kuniambia chochote. Narudi hapa Nyangemba ananiambia bwana mtoto kaletwa hapa kaachwa hapa. Oh, huduma upeleki si kitu gani? Haya huduma hapa mimi natoa kwa mama yangu Nyangemba. Nimempa 3000 muda sio mrefu mie. Ili afanye mpango wa chakula. Anamchukua anaondoka naye huko. 3000 yangu mimi Nyangemba atanirudishia yule. Nakuza 3000 yangu atarudishia Nyangemba mie. Ndio maana nasemaje? Kama yeye kamchukua, mimi nakwenda huko huko.
Naungana na wewe, mfate kaka.
Na kama nitafanikiwa kumuona, lolote linaweza likatokea dada yangu. Nitamtia makofi kwa sababu hapo ananichanganya mimi akili yangu. Mara kamleta, mara kamrudisha, mara kamleta. Alafu akikaa naye huko utasikia tu haya huduma, huduma, huduma mimi nishachoka kuutoa. Sijamuoa mimi yule, ushaelewa eh?
Sikia nilikwambia kaka, wewe hujajua wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi wanategemea watoto kuzaa na watu wasikae nao, ili wale watu wahudumie, watumie huduma, wafanye mambo yao. Sasa yule alikuwa mtego tu kwambia eti tukae naye, ila alikuwa yeye anataka akae naye ili wewe umpe huduma.
Sasa ndo kakwama, umeelewa eh? Kakwama, siwezi kumtumia hela. Mimi mwenyewe hela nina shida nazo kweli kweli. Kazi yangu unaijua kaka yako. Ngoja nimfuate. Let's go.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae.
Yote hayo madhara ya kuzaa na wanawake wasiokuwa na vichogo.
Shem, kwema, shem langu hilo. Kongore, nakukubali wewe. Yaani nakukubali mambo.
Poa.
Wapi hiyo?
Tunajizungusha zungusha. Hata mimi pia nakukubali. Yaani wewe nakukubali haswa. Yaani kwenye familia yenu yule sijui MC simkubali wala nini. Maana MC ashakuwa chizi. Kasharoga na kasharogwa tena. Akili yake imeshaoza, yaani kinasubiria tu kuizika. Sasa huyo kichenchede huyo. Mama yenu njoo haswa, simuelewi. Na hiyo chizi niliyozaa naye. Yaani bora at least tawe na kukubali na kukubali kupindukia.
Lazima niwe mimi. Mimi ndo tunu. Yaani mimi ndo nilotunukiwa. Umeona, nimepewa baraka zote, nimepewa na Muumba, nimebarikiwa. Sina roho mbaya na mtu. Sina choyo na mtu. Sina jealousy na mtu. Na ndio maana nakwambia shemeji yangu nakukubali na nakuona uko na rafiki yako pembeni. Shemeji yangu vipi, mguu sawa, mguu pande jamani. Yaani nakwambia shemeji yangu, yani wewe mie wewe utanitoa roho.
Alafu nimeshakuelewa unachotaka kumaanisha.
Nakukubali. Ndio maana mimi nakwambia nakukubali. Najua kabisa ushaelewa nataka nini, yani unaona kabisa jicho langu yani kwamba alikai state.
Bi mkubwa tugawane. Mchezo wote nimeusoma.
Tugawane nini? Umeona nini? Umeona nini? Mbona unazingua, umeona nini?
Nimeona hapa unaokota mboli pochi hilo bi mkubwa tugawane.
Wewe mimi sijaokota chochote. Ile pochi yangu ile. Niliweka mfuko wa nyumba pia imedondoka ndo nikaa nimeokota.
Wewe nini bi mkubwa alodondosha mimi nimemuona ujue. Wewe umewahi kuokota tu. Na yule ana hakika hela kwa pochi lake hawezi kukosa hela ujue.
Umesema doni, doni gani?
Kuna blaza medi moja hapo kati hapo. Yule ana hakika hela kwa pochi lake haliwezi likakosa hela. Fanya mpango tugawane bi mkubwa, mbona kwa hivyo rafiki yangu?
Mimi sigawani na mtu.
Yaani alikai mstatili, linakaa upande upande kama pima maji.
Sasa shemeji yangu kisofa, mate asikutoke. Unanielewa nikikwambia kama mate asikutoke? Chuma nachokiona hapa, jiko la watu. Umenipata? Umechelewa. Maana wewe tu shemeji yangu kuoga kwenyewe, uoge kwa wakati. Hela una. Maisha yako yote kwa pale nyumbani kwenu utampa nini huyu? Shatapauka kama nilivyopauka mie. Ha, hebu jipotezee. Hebu mwangalie kwanza buti lake lile. Chefu tuondoke zangu Swaiba.
Mambo hayo. Mimi nishakujua we mlozi. Peti yangu nishakujua we mlozi. Mchawi wa fitina chuki chuki ya chini chini. Na ndio maana uvae magauni unavaa kanga tu. Utaona shida shida na vikanga kama anaenda kupiga benibati. Mwisho ukaolewa, kaolewa, kaolewa wewe ndio kwa mshenga. Yaani mimi nakwambia wewe, nikikukuta peke yangu, tumekamatana mimi na wewe, naruka naye vichwa. Anaweza hata kukubaka. Hatukutaki. Katika ukoo wetu hatukupendi. Sikutaki. Sikupendi.
Basi nisaidie hata buku tu. Nige hata buku tu. Nataka nipande pikipiki, kuna sehemu nataka niingie.
Si umesema buku?
Buku tu.
Poa, buku nakupa ila vunga sasa. Sio tena bwa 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 unatangaza ni. Sawa? Na kwa domo bwako tena. Macho kuona watoto, si ndio?
Unajua shingo feni macho balbu. Bi mkubwa, tafuta hela, acha tamaa. Ujumbe muona, acha tamaa. Bi mkubwa, mliponifukuza kwenu pale, mimi leo inaniuma, mlitaka uzibe au sio bwana? Asa mtajua sada mbu kwa nini mizunguka, nitachezesha kindumbwe ndumbwe. Mimi ndo Ali aka Mandoza, mzee wa shaba juu.
Mshamba kumbe. Hujatoka bado. Shantu wa steam.
Sasa baba wewe usipate tabu kumtafuta Ndunduru. Ndunduru ni naye na natamba naye kama mama yake. Maana haiwezekani mimi nilikuja nyumbani kwenu pale kumchukua mwanangu. Shangazi yake aliniletea mdomo mchafu na maneno ya kashfa, nikaamua kuacha. Nikasema sinajitumainia, nina askari wangu wa Kimarekani, nikamtuma akaja kumchukua mtoto wangu kiurahisi. Ni naye. Haiwezekani amleta mtoto wangu kila siku wewe unampa miogo. Mtoto mwenyewe chembamba, alafu anazidi kumpa miogo, azidi kukauka. Alafu unaanza kumfinya mwanangu kama nani? Hata kama wewe ni baba yake, uruhusi kumfinya kama hujaniomba mimi ruksa. Maana mwenyewe sijamfinya, lakini wewe unaanza kumpiga.
Kwanza anatanguliza neno shukrani. Maana yake hapo unavyoona nilikuwa natembea kama ibilisi namtafuta mwanangu Ndunduru. Baada tu ya kurudi nyumbani nimekutana na shangazi yake anasema Ndunduru ajue wapi ameelekea. Nikanasema jamani, damu yangu mie. Mtoto mwenyewe ndio yule moja. Pengine bayai yangu niliyokuwa nayo ndio hilo hilo. Eti yai. Mbegu. Usielewa sijui. Lakini ndio hilo hilo moja. Hawezi kupatikana mwingine. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika Ndunduru wangu kaenda wapi, kapotelea wapi? Kwa sababu siku hizi kuna watekaji. Lakini umenithibitishia kwamba yuko nyumbani. Jambo la kumshukuru Mungu. Na swala la kumfinya Ndunduru ana mdomo. Ndunduru kiburi. Ndunduru alikuwa anamnyali bibi yake, kampandisha juu, kamshusha. Kampandisha, eti kampandisha. Kampandisha, kamshusha. Umeelewa vizuri sijui? Ndunduru halimnyali bibi yake mpaka bibi yake kapiga chafya mdogo huo. Nyangemba kapiga chafya bila kuelewa. Sasa jamani, chafya inakuwaje vumbi? Kumbe kunyaliwa huko. Mimi nikamfinya kwa kumfundisha adabu. Mimi ndo babako, usifanye hivyo. Lakini katika upande wa kula miogo, miogo ndio imenikuza mie. Na Ndunduru mimi damu yangu, ngingilingata sura yetu tunafanana, unaelewa? Mimi nimetokea Bungu. Mama mwenyewe mzaliwa wa Bungu, mimi mzaliwa wa Bungu, wale ndugu zangu wote wamezaliwa Bungu. Huko sisi tulikuwa tunakula miogo asubuhi ya kuchemsha na mbilimbi. Mchawi uji tu wenye chumvi, hamna sukari huko. Ushaelewa? Kwa hiyo mie Ndunduru kumlisha miogo ya kukaanga, nimemfagilia. Mimi nilikuwa nakula miogo ya kuchemsha, yeye nimempa miogo ya kukaanga. Tena miogo mitano ya 500 wote kapiga pia. Ah, yule mtoto anakula jamani, sana minyoo.
Hey, ama kweli mimi nimezaa na kijingi jingi. Vraiment, tuachane na bile biote. Naomba makuta ya ration.
Mafuta ya gwasia ndo nini?
Nimesema hivi, naomba hela ya huduma ya mtoto wako.
Sasa huduma ya mtoto kwenda nani kama kumchukua mtoto nyumbani pale? Tumemchukua mwenyewe ndio muondoka naye huko. Mwache pale pale nyumbani, kama huduma imekushinda mwache pale, atakula miogo, atakunywa uji kama alivyokuwa amekuwa baba yake. Ushaelewa? Sasa unanichukua kwa sababu nataka huduma. Kumbe wewe ngako mchukua pale, mimi nitoe hela tena nirudishe nyumbani kwako. Ah, mimi hela sina bwana sasa hivi.
Hivyo wewe baba Ndunduru, unajua umezaa na kabila gani? We, usini trouble akili yangu sai sai. Nasema hivi, naomba makuta ya ration, je vais te gifler.
Jobete shifle ndo ni?
Nitakupiga, naomba hela.
Aje? Basi tusifike huko kipenzi changu. Mpaka tupigane, tuzalilishane. Angalia vazi hili. Mtu kavaa suti kana kwenda bungeni. Unaelewa sijui? Sasa haya mabonye. Sasa ukinipiga mimi hapa naonekana sina akili, unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Eh? Ngoja kiza kiingie kipenzi. Yaani saa moja ikifika na kuletea pesa nyumbani ya matumizi, alafu leo sipumziki kwa Nyangemba.
Yeah.
Nitakuja kupumzika kwako, haina shida.
Akujui nani? Unataka uje nyumbani ili tufanye rapport sexuel. Mimi sina muda huo.
Sijui unanielewa, sina muda wa kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo wewe hela yako haiwezi kutoka kabla hujafanya mapenzi na mimi, si ndio hivyo? Eh? Mimi mzazi mwenzio. Kwa hiyo huwezi kuleta huduma ya mwanao? Eh?
Ndio maana ya wazazi, wazazi hawaachani. Mbona shinda kunielewa? Nimekwambia mimi nakuja kule. Nikishakuja kule mimi nakugea hela zaidi ya hivyo unavyotaka wewe. Wewe nisubirie kule bwana, saa moja moja nakuja. Wewe usinijuaga mimi nipo kazini napiga mishindo saa hizi niko kazini.
Sasa mimi naondoka. Ole wako sinde kuita mimi mtoto wa kisebo, wala mtoto wa kumbe.
Mtoto akusubebo, mtoto akusubebo unaongea kitu gani bwana wewe? Mimi nimekusaidia tu. Yaani nakwambia mimi sijui nimezana mchina, sijui mtu aina gani yake ya Mungu. Hana bwata, anashindwa hata kuelewa kwamba mimi ndo kipenzi chake. Mie ndo alikuwa akikaa mwenyewe hivi. Anachekelea tu. Mwisho wa siku toto hapo limetoka Ndundulu. Alafu mwisho wa siku Ndundulu asema siku kugombana mimi na yeye. Never. Alivyokuwa anaongea nikasema huyu katokea katika kundi la Fally Ipupa, anaimba nyimbo za Kikongo, kumbe ndo anaongea hivyo. Napata na tabu mimi kumuelewa huyu. Lakini jambo letu si ni moja tu. Vipi? Nyangusege, Nyangusege. Sambi zako mwenyewe aka na mimi namwangusa. Yaani niseme tu apati pesa mpaka ni mwangusege. Yaani ndio hivyo tunatakiwa kuishi kwa sababu tumekutana kwenye dundo. Mimi nimemsaidia tu. Nimemsaidia tu sura yenyewe kwa hapa. Mimi hapa na yeye, mimi ni handsome. Nimekusaidia wewe nyodo batoka zako hapo bwana.
Kwa hiyo atakuwa ameelekea wapi yani? Unajua mimi nashindwa kuelewa yani.
Yaani ninavyokuambia sio hivyo tu. Yaani hapa nimechoka, nimemtafuta, nimemtafuta we. Uzuri babake amekuja hapa. Nikamwambia mwanao nimemtafuta simuoni mpaka dakika hii. Katoka huko kaenda kumtafuta sasa sijui atamuona au hatamuona, atajua mwenyewe na mtoto wake.
Hakijaharibika kitu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kuna wakati mimi mwenyewe akili zangu mbovu, unajua akili sifuri sielewi, au sio bwana? Kifupi nini unajua? Huruma sio malezi katika mji huu hapa huu. Atajua yeye mwenyewe na maisha yake, si unajua kwa sababu nini? Mungu wako tu sisi na Mungu wake yeye, kila mtu ana Mungu wake. Sahi kwa ndichi hapo.
Vipi umemwona?
Naweza nikasema nimemuona ama sijamuona. Maana wakati nataka nielekee kule kwa mama yake, nakutana naye mama yake njiani, sio anakwenda kudanga wapi huko. Namuuliza haya Ndundulu yuko wapi? Anaanza kuniambia oh, Ndundulu nimemchukua, nimempeleka nyumbani. Kwa sababu pale mlikuwa mnamfinya finya mashavu, mnamnyima chakula. Eti jamani, tulikuwa tunamnyima chakula Ndundulu sisi hapa?
Alikuwa anakula milo yote hata kama kwa kuchangia changia.
Oh, sasa nimegundua yale yale tulikuwa tumezungumza muda ule naondoka, anataka huduma. Ananiambia oh, mimi sitaki mwanangu akae pale anateseka. Niletee huduma. Nikasema wewe sileti huduma, hiyo naijua. Wewe kaa naye, ukimshindwa mlete kwa bibi yake. Tutachokula sisi na atachokula yeye. Ukitaka kumchukua mchukue kwa nguvu zako. Mimi sitoa huduma yoyote. Akasema oh, wewe utatoa huduma. Si utatoa. Akataka kufoka foka sana, nikamwambia wewe nitakutia makofi mimi hapa wewe. Akamwambia nipige, nikuja chini na viwembe. Yule sasa tembea na viwembe yule. Nikasijampiga.
Nilikwambia mimi kaka, wanawake wa siku hizi wajanja, hawataki kuolewa, wanataka wapewe mimba, wakae nazo nyumbani ili wapewe huduma wafanye mambo yao. Umeona?
Sasa kwangu amenoa, amechina. Siwezi kutoa huduma. Mimi nina roho ngumu. Hela yangu nitafuta kwa shida. Yeye hajui tu. Lakini mimi kuna wakati nampata mtu sura sura yani. Mwelewa vizuri. Oye, mimi askari, kitu gani? Hivyo. Lakini sina askari wote wala sifanyi kazi serikalini. Lakini nakomali nipate riziki. Ushanielewa sijui?
Mnasikia nini ujue? Sema wajua nini blaza? Inabidi yule pale pale malaika au sio bwana aje hapa nini ile maisha mengine yaende mbele. Mimi ninavyokuambia blaza wangu.
Mdogo wangu we, mdogo wangu we, mdogo wangu unapotea we, mdogo wangu wewe. Unanibania pua kaka yako. Unanilegezea macho, macho mekundu kama kuna kungumanga.
Unajua mama Kijumbe vipi? Si nikwambia kwamba nitatia maguu ndio nimetinga hapa. Nimekaa nimefikiria nikajua kugombana gombana hii uchawi. Unaona? Akasema ngoja niende kwa mkubwa mwenzangu tukayajenge. Mimi nakuomba flash. Najua dogo kazingua. Lakini wewe nini? Flash. Ili mambo mengine yaendelee kama kawaida.
Sawa ndugu yangu, mimi nisha flash, nisha memory card, nisha disk. Roho yangu nyeupe pe. Yaani sina hata mawazo kama akijatokea kitu. Isitoshe ndo watoto wetu, tutamtupia nani? Ukimwangalia huyu kama huyu, ukimwangalia huyu kama huyu. Ndugu yangu mimi nishamaliza.
Kama hivyo bi mkubwa Texas. Sema nini? Mimi kulikuwa kuna jambo linanifurukuta ujue. Yaani kila nikikali linaniumiza kweli kweli.
Nikasema naomba unipe ushauri yani.
Unataka ushauri? Ushauri gani Nyangemba?
Si unajua mimi niko peke yangu muda mrefu toka baba yao wale watoto wafariki. Nikawa niko mwenyewe tu na watoto wangu, umeona? Sasa nimekaa nikasema haya maisha mpaka lini? Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukaumwa, unashindwa hata mtu bwana nipe hata maji au dawa, eh? Nikaona hapana, haipendezi. Ngoja nitafutie mzee mwenzangu. So mzee huyu anaitwa Mzee Mageto. Alafu mzee mwenyewe alikuwa anahangaika tu. Hata pakumbonje hana. Yani ule mzee sio. Ujana wake mwenyewe sio kasebeza wapi huko? Yani hana hili wala lile. Nikamwambia hamna noma mzee mwenzangu. Mimi nyumba ipo. Twende tutie maguu getoni. Wewe utabonji pale, utapumzika, kila kitu free. Unaona? Tukakubaliana vizuri. Kamkaribisha bwana Mahomu. Si akaanza kuzingua. Anaanza kuniletea malonji.
Kichwani umesuka kama mtoto wa kike, unabonga mibange au hauna kwa mibandandu? Hauna kula unga siku hizi mjinga wewe.
Lakini uje kwa nini mimi kila ninaloongea jamani alinaga jema, lakini nini bado nini? Baridi sema sio kesi, fresh tu.
Sio hauna jema. Wewe unachanganyikiwa. Kwanza unavaa vipensi, unavikata kama visketi. Watakuja kukudua masela hivyo wewe. Wewe. Huyu vipi huyu, mbona badiliki huyu?
Ndio nilikuwa nakuangalia hapa. Kumbe pamoja na mambo yako yote, lakini unajali wadogo zako, hutaki wapotee, japokuwa mwenyewe ushapotea tapeli mkubwa. Ah, tuachane na hayo. Mchango.
Mchango minyo. Mchango aina gani unaotaka wewe? Eh? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi niko makini na nyinyi kweli kweli kwa sababu mimi ni first born. Na kama mimi first born lazima nihangaike na nyinyi. Huyu anavuta mibange na wewe taarifa zako ninazo pia. Lakini ngoja nikwambie kwanza. 3,000 iliyokopo kwa Nyangemba ndio mchango wangu unatoka humo humo. Maana nilimpa 3,000 Nyangemba kwa ajili ya kumwangalia mwanangu Ndunduru. Ndunduru kaondoka kwa mama yake. Haya 3,000 yangu maana sana wewe. Itoke Bukujelo, Bukujelo nyingine itakayobaki ni mchango wa kesho. Mimi kesho nisiulizwe.
Kwanza silali na deni, maana baba yangu mimi ndo baba yako wewe. Kwa kama baba yangu tapeli basi ndo baba yako wewe tapeli. Ni hivi. Unasema mchango umemwacha Nyangemba 3000. Unaona fikiri Nyangemba anaweza kustahimili mpaka muda huu avute sigara 3000 ana yote? Pengine ana nusu tu. Kwa hapo mchango wako umeisha. Ikibidi hata uongeze kwa sababu kaka mkubwa.
Kaka mkubwa ndio kitu gani? Unajua pesa unatafuta kiugumu wewe? Mimi mwenzako nauza roho kwa masela, nauza roho kwa watu ambao hawajawahi kutapeliwa katika maisha yao, lakini mpaka namtapeli apata riziki. Eti yao kaka mkubwa, kaka mkubwa. Wewe mwenyewe mbona unafanya kazi kama mimi nahangaika mtaani? Tena taarifa zako ninazo vizuri tu. Taarifa zako ninazo, unashikishwa ukuta dada siku hizi. Nyangemba kaniambia unashikishwa ukuta. Tena unashikishwa ukuta, kuna wakati mwingine unapewa hela hata shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Sasa bora uende shamba huko. Nenda shamba huko kwenye ubanda unapouza gongo huko, pombe za kienyeji. Uende huko nao unakusha kijoti. Ushaelewa? Nenda kwa kina Anzeni Kondo huko, ushaelewa? Lakini usije ukae hapo tuzalishe zalilishe sisi. Kwa nini tuzalilisha? Eh? Mjinga nini wewe?
Familia gani?
Mjinga mwenyewe.
Ah! Umenirudishia tusi mjinga mwenyewe. Eh baba we. We mzee Macha rudi katika ulimwengu natokanwa mie. We leo unapata kiburi cha kunitokana mie? Laiti kama angekuwa baba kwa sababu umefanana naye ungekuwa na heshima. Na leo ndo naanza kuamini sasa. Baba mfanana naye kila kitu wewe. Kasoro umbile. Hadi tabia, rangi, kila kitu. Kwa sababu umalaya uliokuwa na wewe kwenye mijumba huo. Baba ndio mambo yake yalikuwa hayo hayo. Na mpaka umauti wake umempata kwa kimada. Kwa sababu mambo ya umalaya. Baba anakufa hapo kwa kimada. Wewe ndio maana unanijibu mimi dharau kwa sababu unataka kuchukua urithi wa baba. Sawa. Lakini ukirudia siku nyingine na kukelbu. Na kukelbu kibao cha shavu wewe, shavu na undumuka na maika dondo la nyigu. Mjinga wewe. Hakuna fimbo karibu hapa. Wewe usinibinye midomo mie. Domo kubwa kazi kulamba borokoni tu kwenye mijumba mibovu.
Familia gani?
Nishachoka humu ndani. Kila siku mimi, kila siku mimi. Hata hawajali kama mimi ni wa mwisho, wananifanya kama vile mimi wa kwanza.
Watoto wakaniambia bwana bibi mkubwa, huyu jamaa wako ana tabia za kumchungulia kichenchede. Mimi nikajua ufisadi wa watoto wangu kwa sababu walikuwa hawaja mind ule mzee. Unaona? Nikajua wanataka kunichawia, hawamtaki huyu mshua. Nikasema hiyo haiwezekani. Hizo fitina mnaleta, mimi sikubaliani na nyinyi hata siku moja. Basi watoto wametulia. Siku moja Mungu bwana amenizalilisha. Nimemshuhudia mwenyewe hivi anamchungulia binti yangu chooni. Ukuwepo, mizimu yako ilikuwepo. Nilimtimua. Sikumpa nafasi hata kuingia ndani, nikamwambia wewe toka toka. Yaani mimi nimekustiri. Eh?
Sehemu ya kuweka mbonji una. Umekula ujana wako vibaya. Unaniletea malonji mimi? Timu ya mbali kule.
Kwanza nikupe pole. Wewe una mapigo yale ya zamani. Gari la mkaa linasukumwa na gari la mkaa. Mambo sasa hivi shogangu amepitwa na wakati. Sasa hivi gari la mkaa linasukumwa na fuso lipya. Namba F. Unaniona mimi mwenzio? Sina babu ndani. Ukimwambia mwenzangu twende, oh mimi hapa panauma, hapa hivi, twende basi oh, oh. Sasa nilichokuja kumfanya, nina mtoto mdogo mwembamba mrefu. Shogangu akivaa kama asivue, mama akivua kama asivae. Simu yangu hii moja, upo wapi? Niko huku, njoo. Mtoto huyu kati ya timu. Wewe bado na mambo yale ya kizamani ya kuwatafuta wazee waliopitwa na wakati. Udugu pole.
Usiniambie na maana hiyo una kibenteni yani.
Labda nikuulize wewe, Kweli mimi nitapeli wewe,
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi,
Na tabia nzuri, tabia mbaya.